Hao wanawake wachana nao. Wakati Mungu atakupatia wa kwako, atakupatia bila kukupatia na zawadi jinsi huyu alivyokuja. Unanisikia vizuri kijana mdogo?
Kwani unafanya nini hapa? Mimi nataka kufa. Nataka nikufe.
Wewe unataka kukufa aje?
Usikufe, utakufa aje Aki Frank?
Kufa.
Aje.
Wacha mchezo wewe. Bado wewe ni kijana mdogo, maisha yako ni muhimu. Unanisikia kijana?
Na nguo yake yenyewe iko wapi?
Mimi nataka kufa.
Unataka kufa aje?
Maisha inafaa kuendelea Aki Frank.
What do you mean unataka kufa? Kenye nakuambia ni moja direct nini? Umesema naitwa Frank.
Frank.
Frank. Tafadhali focus with your life. You are too young to be messed up with these old women.
Wewe kwanza toka hapa.
Aki, mimi nakupenda tu ndio maana niko hapa tuongee.
Toka hapa.
Aki tu, tafadhali tu.
Na huyu naye nini mbaya huyu?
Toka hapa.
Ati anapenda.
Tafadhali tu.
Na amekwama tu.
Wewe unataka nini na maisha yangu wewe?
Sina ubaya. Mimi hata sina ubaya na maisha yako.
Unataka nikufe, unataka nisikufe, unataka nini na maisha yangu?
Hapana, mimi sijasema ukufe.
Tulia ndugu yangu, tulia.
Tafadhali tu.
Tulia.
Toka hapa.
Tafadhali tu. Niko hapa tu tusuluhishe.
Tulia.
Tafadhali Frank.
Na wewe ni nini mbaya? Si basi uende jamii.
Mtumishi, ni hali tu ya mapenzi ndio bado imenisukuma.
Mapenzi gani jamii? Ah, basi kama mnapendana basi mbona mnaniweka kwa hii shida basi mimi katikati yenu?
Wewe toka hapa, toa ushosho hapa. Mimi sitaki mambo yake.
Nitatoka.
Sasa hizi ni shosho wewe.
Hey, Frank, nimefika shosho tena.
Mimi sitaki mambo yake.
Kai.
Toka hapa.
Sasa hizi amekuwa shosho na ulikuwa unamuita sweetheart.
Hii dunia ni rangi rangile. Nimefika shosho. Kai. Haki jamani Frank. Mimi naye nakupenda hata kama unaenda shosho, mimi naye niko tu sawa nayo. Ni sawa tu.
Wewe tafadhali si uende.
Yaani sasa holy water imefanya huyo amegundua huyu ni mshosho.
Sasa ndio anamuona ati ni shosho.
Ai, kumbe nilizeeka na sijui.
Na alikuwa
Aki maisha jamani. Ai, maisha haina balance. Yaani leo Frank anaita shosho.
Toka hapa wewe. Toka hapa.
Ni ukweli nimezoeka na sielewi jamani.
hapana, hapana, hapana.
Sasa
Usijaribu, usifanye hivyo ndugu yangu.
tafadhali tu.
Sasa hizi ndio mnatusiana mbele yangu hivi kwa nini sasa?
Hata mimi sikutamani fikie hapo.
Mimi sijui alimfanyia nini. Hata sijui aliona nini kwa huyu mwanamke.
Hujui aje na mlikuwa mnapendana? Eh?
Tafadhali tu. Tafadhali tu.
Toka hapa, mimi sitakuona, mimi sitaki mambo ya huyu msichana.
Ni sawa, sawa, sawa. Acha hasira mingi.
Tafadhali tu.
Na wewe si uende jamani.
Tafadhali. Naenda.
Nenda.
Sasa Frank unaniita mimi Frank usiniue, usiniue.
Sawa, tulia. Director, toa huyo msichana hapo. Toa huyo msichana.
Twende twende.
Mimi nimekubali nichie tu shosho.
Toa huyo msichana hapo. Sasa mna sawa, enda na yeye huko.
Mshike mtumishi. Mshike.
Ah, wewe.
Mshike.
Sasa hivi ndio mnakuja.
We. Sasa hii maneno yako ni kama tutaenda kuuliza mtumishi.
Itakuwa afadhali. Hata tukienda kuuliza mtumishi, nina imani nitapata usaidizi. Nipeleke tu akituende. Tafadhali tu. Lakini maneno imenikula kabisa.
Na sidhani kama mtumishi mmoja, mtumishi alinikataza nisiwahi leta mtu penye huwa naombea.
Najua ako kwa hali ya maombi, lakini japo nisaidie tu aki. Ni kitu imenipata hata mimi mwenyewe nashindwa. Sijataka kuinterfere na maombi ya mtumishi. Haya, unajua watu wa Mungu wakiomba wataki kusumbuliwa, lakini inabidi tu.
Na hapo hata ni kama atanikelelesha juu amenikanya sana.
Twende tu. Italingana tunapomapproach aje. Twende tu kwa njia ya ungwana yake. Nahitaji sana msaada wake. Nataka anisaidie.
Since ni emergency, acha tujaribu.
Yenyewe.
Sasa ndio mtumishi hata ndio wako hapo.
Anashukuru Mungu afadhali yako. Kai. Asante Mungu.
Mtumishi. Mtumishi.
Director, ni siku ngapi nimekwambia huku penye naomba sitaki wageni? Nini inafanyika tena?
Mtumishi, ni vile tu sasa hii ni emergency ndio maana imebidi nimlete.
Emergency, si mnaenda hospitali? Emergency gani hiyo?
Hapana mtumishi.
Eh?
Nile maneno bado imekataa.
Maneno. Ile jana si wewe ulishatoroka nikakumwambia uende home. Director.
Nilienda.
Yes.
Mimi nadhani umeniletea chakula ya wapi food?
Hakuna food mtumishi.
Yaani wewe umekuja hapa, umekuja tena na huyu mwanamke na unakuja hapa bila chakula na unakuja sijui kusema nini hizo.
Mtumishi ameniambush juu ilikuwa tu yes.
Aki. Hata amekuambush. Huyu pia anaweza kukuambush.
Oh, tafadhali nisikize tu mtumishi.
Ni nini?
Hata makosa si yake, tafadhali tu.
Ni nini inafanyika?
Jana venye tuliachana ukaniambia niende kwa nyumba, nilienda kwa nyumba, lakini Frank sikumpata kwa nyumba.
Ehe. Kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani?
Kwa nyumba ya Frank nilienda kumtafuta.
Kwa nyumba ya Frank ulikuwa unafai kwenda kwa nyumba ya Frank ama kwa nyumba yako?
Mtumishi, najua nilifaa kwenda kwangu, lakini ni hali ya mapenzi, nilienda kumwangalia ili tuongee tusuluhishe maneno.
Hey, bado hali ya mapenzi unaongelelea story ya mapenzi saa hizi wewe.
Jamani mtumishi, japo nisikize tu hata sekunde moja.
Ni nini mbaya basi?
Nilienda nitafute Frank, tuongee, nimwambie ishatupata, tukae chini tuone tunafanya aje way forward.
Ehe. Eh. Eh. Muone mnafanya aje?
Tujue juu hali mbaya imeshatupata. Frank amekasirika, nilitaka at least ni
Simi nilikuwa nadhani hata Frank amewarudia kwa sababu vile alinikimbiza niliona kama nawarudia tena.
Eh. Frank alikuwa anaturudia.
Kwa sababu mimi
Director, nilitoka nikiambia huyu mwanamke aende kwake ili huo kijana asije akamuumiza. Tena alirudi tena.
aliniwacha ni huko ndani kwa sababu nilimjifichia.
Ulienda kwake saa ngapi wewe?
Nilienda mida za jioni venye tuliachana tu hapa, nikafikiria niende juu nilijua huenda atakuwa amesharudi kwa nyumba.
Jioni na usiku.
Nipate Nilienda, nilingoja, nikakaa usiku, nikadhania saa zingine amechelewa shughuli nyingine atakuja. Usiku ilifika hakufika.
Sasa hii inatuhusu na nini sasa?
Aki jamani mtumishi, nilimwacha hapa kwako. Natamani tu unisaidie. Ni hali ya mapenzi lakini nikipata Frank ameumia.
Hebu acha kuniambia story ya mapenzi wewe.
Tafadhali tu. Tafadhali tu.
Story ya mapenzi sitaki kusikia. Juu unajua umeoleka, ukikuja hapo usikuje kuniambia story za mapenzi.
Tafadhali tu.
Unajua vizuri umeoleka wewe.
Najua. Najua vizuri tena hii hata sifai kukumbushwa, najua.
Na mbona unasema story ya mapenzi wewe na ule kijana bado mnapendana?
Nile ushasikia ikisemekana kuna penzi maututi. Sasa ile nilitupata na Frank ndio penzi maututi mtumishi.
Hey.
Ile maututi.
Aya basi sawa, enda utafute huo penzi maututi wako. Director, mimi nitakaa hapa.
Tafadhali mtumishi, usiniache. Twende tu na wewe.
Twende wapi?
Tafadhali tumtafute.
Director, huo kijana kukufuata wewe venye mlitoka?
Venye alinikimbiza nilijificha. Sasa kuchungulia hivi niliona alikuwa anawarudia tena.
So unataka kuniambia bado huo kijana anaweza kuwa kwa hapa ndani?
Tumtafute tu tafadhali tu.
Venye alikuwa jana hapa hivi, juu mimi nilikuwa venye niliruhusu aende, nikampeleka akaenda, mimi nikabaki, tukaenda na wewe home. Yaani unamaanisha venye tulienda na wewe home ya kuenda?
Inaonekana hiyo chenye ilikuwa inamsumbua, maybe alikuwa na stress.
Na hiyo maneno ni kama unasema ni ukweli. Ni kama unasema hiyo ni kweli. So unamaanisha venye ulitoka alikuwa hakukufuata akaenda kabisa yeye.
Sasa sikujua ameenda pande gani. Juu inaweza kuwa ako depressed.
Okay.
Kai, haki sikue hivyo jamani. Mtumishi tafadhali twende tu tumtafute. Naomba tu usaidizi wako.
Sasa tutaanza kumtafuta wapi? Mlipitia wapi director? Wewe ndio utanieleza venye mlikuwa mnaenda.
Tulienda hivi lakini alirudi hivi.
Alirudi tena hivi.
Yes.
Ah basi hebu tueleze.
Twende tu.
Hebu nieleze venye alikuwa ameenda because mimi najua that venye mlikuwa mmeenda ni kama alikuwa ameenda pia yeye.
Kai.
Na mtumishi unaacha nini? Penye maika koti yako.
Ah, wacha na hizo vitu kwanza narudi kuzichukua. Ama wacha nizichukue. Wacha nizichukue.
Oh, Frank wangu jamani, nitakuwa mgeni wa nani? Kai.
Sasa na wewe.
Hata nizibebe mtumishi.
Shika hapa. Shika hizi vitu. Na baada ya kumaliza hii kitu sitaki tena kuona mtu mwingine mwenye umeleta hapa hivi. Director, nataka prayer session.
Ni vile mtumishi, hii ilikuwa nini ya emergency.
Sina nafasi. Wewe unaona venye vitu zinafanyika kwa hii dunia yetu, lazima tufanye maombi. Lazima tuombe, lazima tufanye hizi vitu zote. Na ndio natamani sana kumalizia hizi vitu zisifike hapa kwetu.
Najua mtumishi, najua nimekukosea. Tafadhali tu nisaidie tu tumtafute. Aki jamani Frank. Kai Mungu, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Acha kunililia hiyo jina Frank. Huo ni kijana wenyewe na ni kijana wa mwenyewe.
Najua. Nile tu mtumishi kenye nasikia tu kwa moyo wangu ndio huwezi ukaelewa.
Hebu tuende.
Nisaidie tu.
Yaani wewe na wewe umeoleka, badala uende ukae na bwana wako na familia yako, unalia kijana mtoto wenyewe.
Aki mtumishi, najua hiyo mambo ya bwana yangu naye najua tu. Lakini hii nayo imetupata, unaona? Sasa hapa tunasema ng'ombe yangu imeingia kwa shimo, lazima tutafute venye tunatoa. Mtumishi.
Hebu director sikia Kenya anasema.
Ng'ombe gani imeingia kwa shimo?
Aki Frank wangu.
Anaita Frank pia ng'ombe wako.
Ni ile tu, yani hali ni kenye kimenipata.
Utanikasirisha na nitarudi kukaa penye nilikuwa ni.
Usikasirike. Mtumishi wa Mungu, Mungu akunenee kwa roho yako. Wacha tu Roho Mtakatifu akunenee. Tafadhali tu.
Director, hebu kuja tuangalie pande hii kama huo kijana anaweza kuwa amelala hapa.
Aki Frank jamani, nitapata wapi kipenzi?
We, wacha kuita hiyo jina.
Mungu. Nimewacha. Mimi niko magotini baba.
Hebu tuangalie huyu kijana kama anaweza kuwa alikuwa pande ya huko. Huh?
Kai.
Sasa
Frank! Hata asikii.
uko sure huo kijana hakufuata wewe Nicholas?
Hakunifuata mtumishi.
Kai. Frank! Hata haitiki jamani. Kai.
Director.
Yes.
Unajua kijana alionekana na sisi mara ya mwisho. Kitu yote mbaya kimfanyikia ni sisi ndio tutakuwa the first suspect.
Sasa ndio hiyo. Mtumishi sasa ndio umeanza kunena.
Wewe nyamaza.
Nimenyamaza. Nimenyamaza baba, nimenyamaza.
Umetuletea kisanga hapa hivi na ndio bado unatuambia mambo ndio hiyo.
Moja basi ingekuwa ako kwa mkono ya huu mwanamke hata tungetafuta.
Sasa sisi ndio tulikuwa the last people tukikuwa na yeye.
Frank!
Hii ni visirani gani hii sasa?
Kai. Aki Mungu.
Ha? Angalia pande ile, hebu ande uangalie pale.
Frank! Hata haitiki jamani. Ama atakuwa amefaint.
Na tukimpata huo kijana to make sure tumemrudisha kwa tutoke kwa hizi maneno wewe.
Frank!
Tutoke kwa hizi maneno. Juu mimi naye siwezi kaa kwa hizi vitu. Nataka kufocus with my prayer. I need to focus with my prayer. What I do is very important than this thing.
Mtumishi, ama japo atakuwa huku mbele, tusonge tu, usichoke. Tafadhali tu. Kai.
Nyinyi mnafanya vitu za kigiza, mnataka msaidiwe. Lini mkafanya kitu chafu kwa giza alafu mlete ati msaidiwe na mwanga?
Mtumishi, unajua kenye iko hapa nikikwambia tu kweli, ni ile tu utaki, umekasirika utaki kunisikia. Kuna hii kitu inaitwa mapenzi.
Mapenzi. Mungu mwenyewe aliumba mapenzi, na kama ilikuwa ni huyo ndo bwanako, angekuruhusu uchukuliwe na huo mwingine mwenye umeshazaa naye.
Huyu bwana wangu mapepo ndilimuingilia. Maisha ya kwa kina ndoa ndio ngumu mapenzi, mtumishi.
Sasa
Unaona, mapenzi ya kwa kina ndoa saa zingine inakuwa ngumu. Unaona?
Huko ananipigia hata kelele, hata sijui kile anasema ni nini.
Frank! Kai, atakuwa ameenda wapi?
Mapenzi gani hiyo wewe unaona mapenzi lini shake wa ikatokea from nowhere? Eh?
Ilitupata tu.
Eti liwapata tu.
Nilikuwa nimechoka na kule kwa kina ndoa nilikuwa nimechoka.
Sasa kijana wenyewe mbona ukamharibu kwenda kumharibia maisha hivi?
Sikumharibia. Sikumharibia. Ona mtumishi, ingekuwa yeye hakuwa ananipenda ndio ungesema nimemharibia. Tulipendana.
Sasa mnapendana sawa, mlipendana. Sasa mapenzi ikaenda mpaka sasa saa hizi we na bwanako bado mko naye?
Bwana wangu. Ule hata wacha tu. Saa zingine anakuja ni kama hakuji. Siwezi eleza historia yake. Jamani, naona niko concerned na huyu Frank wangu.
Bado yuko na bado hajakufa.
Aki Frank. Hajakufa.
Wewe unalia Frank na nakuuliza bwanako.
Ako ni dead walking.
Ati dead walking. Na huyu mwanamke ama saa ingine tunaongea pia na wazimu wewe.
Hapana.
Huyu kijana anaweza kuwa ako hapa ndani.
Frank! Ui, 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 ui.
Hadi nadungwa na mtu.
Fika mtumishi unadungwa na vitu hapo.
Director, unajua hata
Mtumishi jikaze tu, pole yake.
Director, unajua hata kukula sijakula bado. Na mnanifanyisha hizi kazi za kuzunguka hapa.
Ni hali ya dunia. Tukimpata najua Mungu atakujalia, utapata chakula utakula.
Chakula gani itatokea hivyo?
Frank! Kai. Huyu atakuwa ako huku ndani jamani.
Huyu ukifika wakati anaita hadi bwana wake dead. Wacha tu nikusaidia, nasaidia tu huo kijana, na nikisharudisha huo kijana ufahamu yake
Sasa sijasema vibaya.
Ati dead walking.
tutoke. Anaisha bwana wake dead na, ama ni wewe uko sawa kweli akili yako?
Niko sawa, akili yangu iko timamu kabisa.
Mtumishi, hebu jaribu kumwagilia uliota kama uko sawa.
Hapana, niko tu sawa. Mimi hata
Najua mtu mwenye huyu ni kutupima na tupima.
siwezi mtumishi, mimi hata siwezi pima mtu, siwezi. Unaona? Ni hali ya maisha, yani mtu mwenye anatembea tu ako tu. Vitu zinamfanyikia hata haelewi. Ndio maana nasema ni dead walking, si ati amekufa. Juu mwenye amekufa na hawezi simama atembee.
Na sasa kama huo ndiye ulimpenda huo mwenye unaita dead walking mpaka ukamzalia na ukamzalia.
Mtumishi, hata afadhali umeeleza vizuri. Umesema nini? Si mtumishi umesema nini?
Alafu tena mbona sasa ulimwacha? Mbona ukamwacha ukaanza kwenda na vijana?
Si yeye alifanya nikaacha. Ile wakati nini? Venye umesema tu hivyo mtumishi nini?
So inamaanisha sasa hivi umpendi.
Sahi. Lakini Mungu Frank. Na si utafute tu Frank kwanza mtumishi.
Sasa hiyo mapenzi yenyewe na Frank ikiungua, utarudi tena kwa bwana wako dead walking huyo.
Hapana, hapana. Hiyo tu na Frank nina imani mtumishi atatusaidia kai.
Mimi nafanya maombi. Mimi sikusaidii, nasaidia huyo kijana.
Frank! Ui, mpenzi, kai.
Hebu director twende. Sitaki hata karibia na. Unaita nani mpenzi? Bado unaita hapa mambo ya mapenzi, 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 nimekuambia sitaki kusikia jina.
Mungu saidia, saidia mtumishi wa Mungu aelewe Mungu.
Director, kama sio tini huo kijana ninaenda kusaidia haki, ningeshaachana hiyo upuzi nafanya.
Ndio alikuwa kwa mkono yetu.
Mtumishi hata ama tuangalie kama uko huku ndani.
Wewe ndio muangalie.
Ai.
Unanikasirisha hapa.
Oh, Yesu, aki Frank jamani, nilikosea wapi mimi maskini? Frank!
Sasa analilia hadi mtoto mdogo.
Kwani huyu analilia kijana mdogo.
Si mtoto, si mtoto.
Yaani wewe unalia mapenzi hapa hivi wewe. Unalia mapenzi na mimi najaribu kufikiria venye nataka kujiondoa kwa hizi maneno.
Mtumishi si mbaya. Unajua hii pia ni hali ya utumishi. Utumishi huwezi jua nini itakupata. Unaona?
Ni sawa, usinipangie utumishi wangu.
Pole.
Usijaribu kunipangia utumishi wangu.
Nimenyenyekea. Hai.
Hebu angalia pande hiyo huko ndani.
Hai, hai.
Sijaribu tena kunipangia utumishi wangu.
Ai, Frank!
Kama sio kijana kukuwa na wewe, mimi venye tulikuwa na wewe, singefanya hiyo upuzi.
Mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani, mtoto wenyewe akikufa?
Unasema mgeni wa nani na kijana mdogo? Nini mtumishi?
Sinakaa nikaa naona mtu hapa.
Kai, Frank wangu! Frank! Frank!
Hey.
Kai, kai mtumishi ndio huyu. Frank!
Kai.
Amka, amka mtumishi kuja.
Mungu wangu, in the mighty name of Jesus.
Kai, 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 kai. Mtumishi ni kama amekufa. Kai! Frank amka!
Hebu toka hapo wewe.
Nimesikia. Haki Mungu, kai! Dunia imeisha.
Dunia imeisha na kuna bwana wako kwa nyumba.
Hapana, hapana. Mtumishi saidia tu. Kai Mungu.
Mtumishi, hebu angalia kama bado anapumua.
Kijana ako salama.
Mtumishi, nakuomba, nakuomba.
Father Lord God.
Mtumishi, hebu angalia kana pumua.
Kai, kai, kai.
Ako sawa, huyu anani confuse hapa hivi.
Nimewacha kuconfuse, nimewacha. Kai, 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 mpenzi, ai. Frank, bado nakupenda.
Wacha
Kai, mtumishi.
ati Frank, bado unapenda Frank?
Frank. Mtumishi, nampenda, nitagasha. Hakuna haja, ndio maana niko hapa. Kai.
Hey.
Kai. Frank.
Director,
Yes.
Frank, amka.
huyu kijana kirudi kwa ufahamu yake. Sitaki tena kuona hawa watu karibu na mimi.
Hatutakuja. Najua
Sitaki tena kuona hawa watu karibu na mimi.
mtumishi, najua tutarudi tena. Kai.
Huku tena wakikuja na maneno mengine, mtumishi.
Kai Frank, jamani eh.
Director, nataka kufocus na maombi. Wale watu wanahitaji maombi ni wengi sana.
Sasa wenye wanahitaji maombi
Mtumishi, ni pia mmoja wao. Mimi na Frank ni mmoja wao. Tunahitaji maombi.
na wakikuja direct kwangu mtumishi, nitafanya aje na nataka maombi kukuona live.
Kai. Kai.
Director, nataka kufocus with my prayers.
Frank.
Wewe usikii huyu bado anaita huyu mpenzi.
Kai, mtumishi, mtumishi, siwezi jizuia.
Na nimemkanya na najua vizuri ameoleka.
Siwezi, ni roho yangu inanituma. Siwezi jizuia. Mtumishi, msaidie, roho yake inaenda kwenda. Inaendelea kusonga mbali. Kai mtumishi. Why?
Huyu kijana akirudi kwa ufahamu yake direct.
Why, dunia imeisha.
Yes.
Nisiwahi ona tena hawa watu karibu na mimi nikiomba.
Kai. Mtumishi jamani, tafadhali tu. Tafadhali, mimi hata nimesharidhika tu.
Na wewe nataka urudi kwa maisha yako ya ndoa yako.
Nitarudi, nitarudi. Tusaidie tu Frank kwanza saa hii.
Sasa ukirudi bado utamfuata.
Tutajua baadaye. Tukifika tu kwa daraja
Utajua nini baadaye? Nataka kujua saa hizi.
mtumishi Frank akiamka tutasema.
Utarudi kwa nyumba yako. Ati
Kai, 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 kai.
he.
Kai, nitaambiaje mtumishi niko na shida?
Director, unaona venye inafanyika hapa?
Huyo kupiga kwa sababu mimi name ni ambush tu.
Kai. Frank amka, Frank amka.
Unaona kenye inafanyika hapa?
Kai. Mtumishi nisaidie.
Hii si kawaida.
Mtumishi, huyu mwanamke ako sawa kweli ama pia unafaa kumwagia water?
Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Kai, niko sawa jamani, niko sawa.
Huyu kenye namfanya ni that alijaribu akaingiza mapenzi kwa huyu kijana.
Nitaambiaje watu niko sawa? Mungu nisaidie. Kai.
Na sasa hivi ananiambia ni Father Lord God, I pray that today, oh God, Father, so that you can rescue this innocent child.
Amen, amen, Jesus.
I pray that today is going to be in the mighty name of Jesus.
Hey, Father, I believe.
Kijana amka.
I believe, I believe.
Amka. In the mighty name of Jesus.
Hey, ameamka. Oh.
Amka.
Thank you, Jesus.
Songa huko wewe.
Kai.
Ibilisi.
Ai, mimi si ibilisi.
Hiyo kenye iko ndani yako.
Ai, mtumishi unaniita Jezebel.
Hiyo kenye iko ndani yako ndio nasema. Hiyo kenye iko ndani yako itoke in the mighty name of Jesus.
Unaniita Jezebel. Mimi si Jezebel. Ni hali tu. Hebu fikiria, mapenzi kwa hii Biblia umebeba. Ilianza kwa shamba la Edeni. Aki. Hey, mtumishi ndio huyo amerudisha fara. Hey, asante Mungu.
Ruhusu wache huyu kijana na amani.
Nitamwacha. Tumuombee tu kwanza mtumishi. Ona venye.
Unazidi fanyia kijana wenyewe hivi.
Ah, sijamfanyia.
Na bado unasema unampenda.
Mtumishi, wala mimi hata si mchawi. Wewe acha maneno unasema hata.
Wewe unajua kenye unafanya ni zaidi ya wachawi. Ama unadhania wachawi ni wale wanaofanya tu vitu za dunga na kutupa tupa hivi?
Mtumishi, wala mimi. Ah, jamani mtumishi ukiniangalia mimi nafanana na mchawi jamani.
Mbona mmenirudisha?
Ai, kai.
Frank.
Mbona mmenirudisha?
Kai Frank. Tuko hapa aki, tuko hapa kipenzi. Kai.
Ati nini?
Please.
Mbona mmenirudisha? Mimi maisha ni siwezi.
Sasa
Kai, tutaweza, tutaweza. Mtumishi atatusaidia.
wewe ulikuwa unataka ukufe ama nini unajaribu kumaanisha wewe?
Mngeacha nikufe.
Kai, hapana usiongelee mambo ya kifo. Kai.
Ati tungeacha ukufe wewe?
Hapa.
Nikufe.
Hatuwezi ruhusu ukufe.
Kai, utakufaje?
Kama unataka kukufa si hapa kwa mkono yangu. Direct unasikia hii kenye inafanyika hapa?
Na mbona anataka kukufa?
Sijui ni nini mbaya wewe unataka kukufa.
Maisha siwezi.
Ai, Frank, mimi nitaambia watu nini ukikufa?
Wewe nyamaza.
Ai, hapana.
Director, ongelesha huyu msichana huyu.
Nimenyamaza. Mtumishi, niko kwa magoti.
Huyu mtumishi huyu ni kama ako possessed mtumishi.
Hii kenye inafanyika ndani ya huyu msichana hata si hapa.
Kai.
Ni jambo yenye yeye amekubalisha yafanye mwili yake hivi.
Hey, hapana, hapana.
Basi yenda amefanya huyu kijana amefika hadi kiwango ya hapa yenye hataki maisha tena.
Frank, Mbona unalia unataka kumaliza maisha yako?
Frank, last chance.
Mbona unajitambaritisha? Mbona hutaki kurudisha ufahamu yako? Ni nini mbaya kijana mdogo?
Maisha.
Maisha gani? Maisha gani? Hii maisha yako pia unalia hii maisha.
Sikujua itakuwa hivi.
Kai.
Sasa wewe unalia maisha na hata hakuna kitu mbaya imekufanyikia. Ama unadhani hiyo maisha hiyo kenye umepata sasa ni mwisho wa maisha?
Hata nashukuru Mungu.
Naishi aje hivyo? Naishi aje?
Frank, usije ukafikiria ya kwamba hiyo ndo sasa mwisho wa maisha. Kenye nahitaji ni ufocus, badilisha mwenendo wako.
Tutafocus.
Wenya
Si mtumishi basi huyu anafaa aende huyu mwanamke.
wenda.
Mtumishi, niruhusu basi nimuombe msamaha tafadhali tu.
Umuombe msamaha, utamuomba msamaha siku ingine. Nataka kuongea na huyu.
Msamaha na wewe ndio umemtendea hivi.
Mnajua ni kitu inapata mtu. Ushaona kenye imepata mtu.
Ni nini imekupata?
Mimi sikujua mapenzi itafika na mimi hapa. Na sikujua nitajipata kama niko mgonjwa nimwambukize. Unaona?
Mapenzi na kijana mdogo.
Hapana, kijana mdogo naye pia alinipenda. Frank ndio huyu hapa.
Frank.
Na mbona basi anataka kujiua?
Mbona sasa unaona sasa anataka kujitambaritiza?
Frank, maisha bado inaendelea. Usifikirie hivyo.
Maisha gani?
Hii kitu uko peke yako, tuko na wewe. Unaona?
Mko na yeye, kwa hivyo ulikuja hapa ndio muwe na mupate partner mwingine.
Mimi hata sikufikiria kitu kama hiyo. Wala hata sikufikiria.
Niulize mtumishi, huyu mwanamke ako na mtoto na huyu bwana yake kweli?
Amezaa huko na kuna watoto, si hata mtoto. Watoto na huo bwanake.
Niko ni wawili tu, wawili tu. Hata sina wengi.
Na watoto wawili na si watoto wawili.
Hebu sikia wawili na huyu hata huyu na hata haja.
Ndio tunapanga kuzaa na yeye kwa
Na
Jesus
wakati
mnapanga kuzaa na
Christ.
mwafaka.
kijana.
Haki mtumishi.
Mbona unafanya hivi? Haki.
Mimi wala sina nia mbaya. Sina hata nia mbaya.
Imagine sasa huu ni huo kijana wako.
Kijana wangu bado ni mdogo.
Anafanyiwa hivi. Imagine sasa yeye pia yeye amefanyiwa hivi na mwanamke fulani kama wewe.
Basi niruhusu nimuombe msamaha. Japo sekunde tu. Tafadhali tu mtumishi.
Nahitaji kitu moja kwanza, Frank. Nataka kurudisha ufahamu yako. Kitu nadai kukuambia ni usijaribu kufikiria ya kwamba yamefika kikomo. Usikufe moyo ndugu yangu. Badilisha mwendo. Ile njia yenye ulikuwa umechukua ndio inakufanya hivi. Ungebadilisha hiyo mwendo mapema, haya yangekufikia. Ilali yashafanyika, sio kumaanisha sasa imekuwa ni kikomo. Jaribu tu mtafute huyu Mungu ambaye tunamuomba, ambaye niliingia kwake kama bado mimi ni kijana mdogo jinsi nilivyo, nikaamua kumfuata, atakusaidia. Wachana na hao wanawake. Mungu akikupangia bibi yako atakupatia hata wakati ulio hivi.
Mtumishi, mmoja anaweza kuwa unapea mawaidha na bado unaweza pata anapenda bado huyu mwanamke.
Ndio.
Tena wao.
Hata mimi najua. Najua hiyo.
Unaona, hiyo ndio kenye huwa natamani. Wewe acha kusema hizo vitu. Unaona venye huwa anatamani hizo maneno? Anatamani huyu tena baada arudishe.
Tumuulize Frank na anasema nini akimtumishi.
Kusema nini aje na unasikia analia. Wewe mtu anaweza jitambaritiza kama bado anapenda mtu. Angekuwa anakupenda angekuja hapa kujimaliza.
Kai, Mungu, sasa ni nini imenipata?
Ingekuwa ni mapenzi director, ingekuwa huyu ako hapa.
Hapana. Kwa sababu anataka kujua juu ya nini?
Usijiue baba, usijiue.
Ndugu yangu, nahitaji focus with the Lord saizi. Hawa wanawake wachana nao. Wakati Mungu atakupatia wa kwako, atakupatia bila kukupatia na the word jinsi huyu alivyokuja. Unanisikia vizuri kijana mdogo?
Kwani unafanya nini hapa? Mimi nataka kufa. Nataka
Wewe unataka kukufa aje?
Hapana, usikufe. Utakufa aje yaki Frank?
kufa.
Aje.
Wacha mchezo wewe. Bado wewe ni kijana mdogo, maisha yako ni muhimu. Unanisikia kijana?
Na nguo yake yenyewe iko wapi?
Mimi nataka kufa.
Unataka kufa aje?
Maisha inafaa kuendelea yaki Frank.
What do you mean unataka kufa? Kenye nakuambia ni moja direct nini? Umesema naitwa Frank.
Frank.
Frank. Tafadhali focus with your life. You are too young to be messed up with these old women.
Wewe kwanza toka hapa.
Aki, mimi nakupenda tu ndio maana niko hapa tuongee.
Toka hapa.
Aki tu, tafadhali tu.
Na huyu naye ni nini mbaya huyu?
Toka hapa.
Ati anapenda.
Tafadhali tu.
Na amekwama tu.
Wewe unataka nini na maisha yangu wewe?
Sina ubaya. Mimi hata sina ubaya na maisha yako.
Unataka nikufe, unataka nisikufe, unataka nini na maisha yangu?
Hapana, mimi sijasema ukufe.
Tulia ndugu yangu, tulia.
Tafadhali tu.
Tulia.
Toka hapa.
Tafadhali tu. Niko hapa tu tusuluhishe.
Tulia.
Tafadhali Frank.
Na wewe ni nini mbaya? Si basi uende jamii.
Mtumishi, ni hali tu ya mapenzi, ni damu inasukuma.
Mapenzi gani jamii? Basi kama mnapendana basi mbona mnaniweka kwa hii shida basi mimi katikati yenu?
Wewe toka hapa, toa ushosho hapa. Mimi sitaki mambo yake.
Nitatoka. Frank, nimefika shosho
Sasa sasa hizi ni shosho wewe.
Mimi sitaki mambo yake.
tena. Kai.
Toka hapa.
Sasa hizi amekuwa shosho na ulikuwa unamuita sweetheart.
Hii dunia ni rangi rangile. Nimefika shosho. Kai. Haki jamani Frank. Mimi naye nakupenda hata kama unaita shosho, mimi naye niko tu sawa nayo. Ni sawa tu.
Wewe tafadhali si uende.
Yaani sasa holy water imefanya wewe amegundua huyu ni mshosho.
Sasa ndio anamuona ati ni shosho.
Ai, kumbe nilizeeka na sijui.
Na alikuwa
Haki maisha jamani. Ai, maisha haina balance. Yaani leo Frank anaita shosho.
Toka hapa wewe. Toka hapa.
Ni ukweli nimezoeka na sielewi jamani.
hapana, hapana, hapana.
Sasa
Usijaribu, usifanye hivyo ndugu yangu.
tafadhali tu.
Sasa hizi ndio mnatusiana mbele yangu hivi kwa nini sasa?
Hata mimi sikutamani fikia hapa.
Mimi sijui alinifanyia nini. Hata sijui anaona nini kwa huyu mwanamke.
Hujui aje na mlikuwa mnapendana?
Tafadhali tu.
Tafadhali tu.
Toka hapa, mimi sitakuona, mimi sitaki mambo ya msichana.
Ni sawa, sawa, sawa. Wacha hasira mingi.
Tafadhali tu.
Na wewe si uende jamani.
Naenda. Sasa mimi
Sawa, tulia. Director, toa huyo msichana hapa. Toa huyo msichana.
Twende, twende.
Mimi nimekubali nichue tu shosho.
Toa huyo msichana hapa. Sasa sawa, enda na yeye huko.
Shike.
Ah, wewe.
Shike.
Sasa hivi ndio mnakuja.